La pili ambalo ni vyema nikatumia fursa hii kulitolea kauli ni juu ya mgogoro uliopandikizwa ndani ya chama cha NCCR Mageuzi ambao sisi tunaufuatilia kwa karibu. Nasema tunafuatilia kwa karibu kwa sababu katika kipindi cha miaka 6 ya utawala wa awamu ya 5, ofisi ya msajili wa vyama vya siasa imepandikiza migogoro na kubadilisha kiharamu uongozi ndani ya vyama vya siasa, nikihesabu haraka haraka 5 katika kipindi cha miaka 6. Sasa kwa kuwa hili limekithiri la ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kushiriki kupandikiza migogoro ndani ya vyama, natoa mwito kwa mamlaka zinazohusika za kuisimamia ofisi ya msajili. Ofisi ya msajili, msajili wa vyama vya siasa ni mteule wa rais, msajili msaidizi wa vyama vya siasa ni mteule wa rais. Ofisi ya rais na ofisi ya waziri mkuu ambazo ndio zina dhamana ya kushughulikia vyama vya siasa, vyama vya siasa viko chini ya ofisi hizo kwa namna moja au nyingine, vichunguze utendaji kazi wa msajili wa vyama vya siasa katika kupandikiza migogoro ndani ya vyama vya siasa na vimchukulia hatua msajili na msajili msaidizi, ili wakati huu ambapo taifa letu linafungua ukurasa mpya wa haki, linatafuta maridhiano katika taifa, linatafuta kurekebisha kasoro mbalimbali, vyama vya siasa ambavyo ni wadau muhimu katika kuitafuta haki, wadau muhimu katika demokrasia, wadau muhimu katika siasa, visiingiliwe kwa njia haramu, visitengenezewe migogoro haramu. Kwa upande wetu sisi Chadema, mpaka katika hatua ya sasa tunavyozungumza na nyinyi, tunamtambua kwamba James Mbatia ndiye mwenyekiti wa NCCR Mageuzi, na tunatoa mwito kwa wadau wote kumulika matendo ya ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ambayo kimsingi yanavuruga utulivu katika vyama, yanavuruga utulivu katika mchakato ambao umeanzishwa sasa kwa njia mbalimbali, iwe ni kupitia mazungumzo kati ya rais, serikali CCM na Chadema, iwe ni kupitia mazungumzo ambayo yanaendeshwa na wadau wengine. Michakato hii inavurugwa katikati na ofisi ya msajili kwa njia mbalimbali. Kwa hili niliona nitumie fursa hii vile vile kulitolea kauli ya chama.
Jembe ni jembe.